Toka hapa hapa Kiteto. Hii ni O ni TV ambayo unaweza kuiangalia kwa burudani na habari za kisasa, habari nzuri na burudani ya kutosha. Ukiwa umekaa umetulia nyumbani unaiangalia OTV, usibonyeze kidude.
Ila kwa kweli.
Ni tukio tokea tarehe 24 mwezi wa 7 2024, yaani majira ya saa 12:50 katika machimbo kwenye kitalu D cha mgodi wa Fanon Mining and Company. Hiki kipo kijiji cha Naisinyai, wilaya ya Simanjiro. Hawa vijana ni Maulidi Omari Ismail, miaka 25, mwanafunzi wa chuo cha Mbeya, chuo kikuu cha Mbeya, mwaka wa pili, na Given Enoki Machunde, miaka 23, mwanafunzi wa chuo, huyu ni mwanachuo wa chuo kikuu cha Mbeya, mwaka wa kwanza. Walifariki dunia baada ya kuvuta hewa chafu. Marehemu wanafunzi hao walikuwa wakipata elimu ya miamba Tanzanite kwa vitendo. Kwa hiyo chanzo walivuta hewa nani? Walivuta ilikuwa ni hewa chafu ambayo ilipelekea vifo vyao.
Ni vijana wawili ama kuna wengine zaidi ambao wamepata shida hiyo?
Ni wawili tu. Usalama tu unaendelea, ina maana kwamba ile eneo limesitishwa kwa muda hapo ulipo nani kwa ajili ya taratibu nyingine ili kuhakikisha kwanza usalama unakuwa vizuri katika eneo hilo, lakini hakuna aliyefariki zaidi yao. Huyo ni tukio la kwanza kama kwa kumbukumbu za upesi upesi, ni tukio la kwanza, lakini kwenye migodi huwa yanatokea nyakati fulani yanatokea, lakini kwa mwaka huu ni kwa kumbukumbu kama sikosei, itakuwa ni tukio la kwanza.
Aha. Pengine unatoa wito gani kwa makampuni na wadau mbalimbali wa madini ambao wanajishughulisha na shughuli za uchimbaji kuzingatia usalama?
Ni kuchukua tahadhari zote kwa maana ya usalama wa wao wenyewe na watumishi wa pale, kwa sababu kwenye migodi kuna tahadhari nyingi ambazo au maafisa madini wa mikoa wao wanaopa tahadhari ya afya, kwa maana ya kwamba swala la hewa, swala la kuangukiwa na vifusi na mambo mengine. Kwa hiyo la msingi ni kuchukua tahadhari kwa ujumla, kwa sababu watu wa migodi huwa wanapewa vitu gani vya kuzingatia. Kwa hiyo wazingatie hususan kwa tahadhari ya au wachimbaji kusababisha vifo na pamoja na majeruhi.
Asante kwa kuitazama OTV.